Kutoa uamuzi katika shauri la tafsiri ya kisheria kuhusu umbali unaotakiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kuwepo wapiga kura mara baada ya kumaliza kupiga kura. Uamuzi wa kutoa tafsiri hiyo kesho katika shauri lililofunguliwa na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA umetolewa leo na majaji wanaosikiliza shauri hilo ambao wametoa muda hadi saa 8 mchana leo kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inayosimamiwa na wakili wa serikali kupitia Kamea na Alisia Mbuya kuleta hoja za majibu kuhusu shauri hilo ili kesi ya msingi iweze kuamuliwa kesho asubuhi kutokana na awali kuletwa katika hati ya dharura. Jopo la majaji limeagiza pia upande wa mlalamikaji unaowakilishwa na mawakili Peter Kibatala na Omar Msemwa kubadili hati ya mashtaka na kutamka kumshtaki mkurugenzi wa uchaguzi badala ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kesi hiyo imevuta hisia za watu wengi kutokana na suala la tafsiri kuonekana kama kikwazo kwa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba yaani UKAWA kwa upande mmoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kesi hiyo inasikilizwa na jopo la majaji watatu, Jaji Sikieti Kihio, Aloysius Mujuluzi na Lugano Mwandambo.